Karibu nikukumbushe kuanza kwa kusubscribe channel yetu katika neno rangi nyekundu hapa chini, gusa kisha weka alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zaidi na matukio zinazohiti zinapotoka kwa wakati. Na kuna habari ambayo bado iko chini chini, haijawekwa vizuri sawa, lakini habari ndiyo iko hivyo. Kama utakumbuka, kabla ya mechi ya wapinzani wa jadi Simba na Yanga, mechi ya ngao ya jamii ambayo mechi hiyo ilimalizika kwa klabu ya Yanga kuifunga klabu ya Simba goli 2-1 na kuibuka washindi kupata ngao hiyo ya jamii kwa mara ya pili mfululizo. Lakini unaambiwa kabla ya mechi hiyo Simba waliweka kambi katika maeneo fulani katika hoteli, na katika kambi hiyo zilisambaa picha kadhaa zikimuonesha Haji Manara akiwa katika kambi hiyo, akiwa katika mapokezi ya hoteli hiyo kwa ajili ya kutaka chumba. Baada ya hapo picha zile zilisambaa na habari ile ilifumbiwa macho. Lakini baadaye unaambiwa kwamba kipo kitu ambacho Haji Manara alienda kukiweka huko katika hoteli hiyo, kikihusishwa zaidi na imani za kishirikina, kuwadhoofisha wapinzani wao kabla ya mechi ambayo ilionekana kweli Yanga walishinda. Imepatikana ni kwamba kuna kitu chenye kuhusishwa na imani za kishirikina kilionekana kule, na tuna akili timamu, huwezi kumhusisha mtu mwingine juu ya swala hili. Moja kwa moja Haji Manara amehusika katika hili. Hiyo tu ni habari ambayo imechomoza, na mechi za Simba na Yanga huhusishwa na mengi ikiwemo ushirikina kati ya mahasimu hawa wawili au wapinzani wa jadi. Hivyo hili sio swala ambalo unaweza ukalipinga sana, ukamtetea sana au ukakubali moja kwa moja. Inaweza ikawa ni katika habari za kumchafua ama ni habari ya ukweli na uhakika. Tutaendelea kulifuatilia swala hili tuweze kuliweka sawa kwa kila mfuatiliaji wetu. Kuwa tu karibu nasi kwa kusubscribe katika neno rangi nyekundu, kisha weka alama ya kengele uweze kupata habari na matukio zinapotoka kwa wakati.